Mwenzangu tu jirani tu, huwa tumezoeana sana na huwa tuna masiala sana. Kwa hiyo hata siku ile hiyo ilikuwa ni kama ni masiala, unajua masiala. Kwa hiyo yani usichukulie labda siku ile ilivyofika pale ilivyoshika vile basi ukachukulia labda yani yule ni jirani yangu, ni kama mtani tu yani. Sawa? Mimi naomba ujisikie huru kwa sababu hapa nilipo pia nataka nirekebishe vizuri mazingira ya hii nyumba na nje unaona ule uwanja mkubwa. Kote ni sehemu yangu.
Leo nimeita hapa. Unajua tangu nimempa mtoto wangu zile kazi, anafanya kazi vizuri sana kwa kweli. Zamani nilikuwa napata faida lakini sio kama anaponipa binti yangu. Binti yangu ameniletea faida mara 4. Kwa big up.
Asante baba.
Kazana hivyo mwanangu. Umenishinda mimi baba yako katika utekelezaji. Nimefurahi sana. Hiyo kampuni ya kwako mimi unaniona ofisini? Unaona ni ofisini. Kwa hiyo hiyo kampuni ya kwako. Sasa mimi nakuombea kila la heri ufanye kazi vizuri. Nadhani mke wangu tumpe zawadi gani?
Kulingana na utendaji wake wa kazi ulivyokuwa mzuri, anatakiwa tumuulize mwenyewe, muulize mwenyewe mwanao, mchagulie.
Unataka nini mama?
Baba, mimi nataka tena ununulie gari nyingine.
Magari atakuumiza hao. Kuna magari mengi, kuna magari 4 5, 1 ukawa toka na ile toka na ile, lakini ufahari wao una maana. Nataka ule mengine matatu manne, lakini mimi na zawadi yangu nitakupa. Nataka mchukulie boti kama ile ya Azam.
Na mimi mkeo utanunulia.
Wewe ni maboti nini kwenda kufa bure, atakuwa anakuchukua huyu.
Haya bwana.
Alafu nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa 50 Cent kule Marekani. Nimeshaongea naye mpango wa helicopter.
Kumbe baba hadi 50 Cent unamjua?
Oh sana rafiki yangu sana.
Soma sana.
Rafiki yangu wakati nilikuwa somoni kule nilikutana naye kule.
Babako kasoma sana.
Nikimwambia yule bwana mimi nakuja huko basi rafiki fulani kama bakisha mtoto wangu unapata. Tupongezane sote kwa pamoja. Yes.
Dada, samani, umesahau chenchi yako.
Nimepitiwa na mambo mengi. Asante.
Aya,
Haya.
samani dada, naweza kuongea na wewe? Samani dadangu, nilikuwa natafuta kazi za ndani, kama unaweza kunisaidia.
Za ndani. Mwenyewe na shida na msichana wa kazi. Lakini sasa wewe si una kazi yako hapa.
Hapana dadangu, hapa sio ofisi ya kwangu. Haya magazeti kuna kaka mwenyewe ndo anayauza, kwa hiyo mimi kanichukua tu kama nakuwa nauza, alafu nampatia pesa, yeye ndo anashika pesa. Matatizo makubwa sana kaka.
Poa mzima?
Mzima vipi?
Fresh, karibu.
Vipi, maji yanaelekea bado yako mbali eh?
Yamejaa. Ila machafu hayo.
Eh. Ah. Ona kama maeneo haya?
Na hapo.
Wapi?
Kwa mzee Asante.
Ah.
Ila wewe unakaa wapi?
Mi pia nakaa hapo juu, kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Simba.
Ah, mzee Simba, nafahamu. Nimeshacheza sana pale.
Ah.
Ilikuwa michezo yangu sana.
Pale. Ah. Basi niazime basi nichukue. Maji kweli yanaonekana yako mbali sana. Sio kama siku zote ukija nakuwa yamejaa afu
Leo machafu nakwambia.
bwana. Afu bwana, masiala yako wewe. Ah.
Mbona unachelewa kasi hivyo?
Unajua masiala ya ajabu.
Kisima kipo mbali, wewe upo huku uingie huku, si unataka wewe mwenyewe. Vipi bwana, kulikoni? Muda wote umekaa kisimani huko unataka kujaza hii ndoo?
Lakini si unajua huko kisimani kunakuwa na watu, inabidi ukifika ukuta watu ukae foleni. Najua nimekuacha nyumbani, kumbe mwenzangu umenifuata mpaka huku.
Fanya haraka basi.
Ah, nachota. Hasa pale nyumbani umemwacha nani?
Ah, nimefunga tu mlango.
Umefunga. Vipi?
Ah ah.
Mbona unaonekana huko sawa?
Alafu usipendelee ndoo kujaza.
Kwa nini?
Ukijaza unajiumiza wewe mwenyewe.
Ah, sasa mimi nitabebaje maji nusu wakati nimekuja kisimani bwana? Mimi sitaki.
Ah, kumbe unajiamini eh? Haya, jaza.
Sija kubeba maji nusu bwana.
Yanatosha hayo.
Ngoja nijaze.
Yanatosha bwana, usijaze. Haya ndio mwisho. Yanatosha.
Kwa nini?
Yanatosha.
Ah, basi.
Au nitushe mimi.
Sawa, beba mimi sitaki.
Usipende kuchelewa bwana huku. Mimi sipaamini sana.
Bwana, niweke vizuri.
Weka vizuri, weka hiyo daka vizuri. Wewe weka upande.
Ona inakaa upande.
Weka vizuri. Hapo.
Subiri, weka vizuri katikati.
Tena. Inuka, inuka.
Unaona sasa mpaka nimeloa.
Umeumia?
Basi beba wewe. Beba wewe. Beba wewe.
Weka vizuri.
Yeah.
Nini tena? Baby, njoo pamoja.
Bwana, mimi nimechoka jamani.
Sio umechoka nini?
Ah.
Sisi nimekusaidia njiani maji.
Si unajua kazi za nyumbani zinachosha.
Ah, basi aishi. Na wewe ndio mama nyumbani, kazi zote inabidi ufanye wewe. Nitafanya mimi. Mimi nitakusaidia pale wakati inabidi nikusaidie.
Hata kwenye nguo kifano kusaidiaga vile nini na kusaidia saidia, lakini vitu vingi hapa nyumbani inabidi wewe ndio uvifanye. Sasa mimi natoka. Naomba utulie nyumbani, usitoke na wala usipende kukaa kwenye vijue vijue hivi wanawake wenzio, sababu unajua asilimia kubwa mnapokaa nyinyi wanawake, muda mwingine kuna maneno ambayo yanakuwa si mazuri, inaweza kusababisha hata mimi na wewe tukafarakana hivi. Sawa sawa. Epo.
Hata kama na mimi nachoka kukaa peke yangu nyumbani kila siku, unaondoka asubuhi, unarudi jioni, saa ingine unachelewa kurudi, na mimi nakuwa nachoka. Basi kama vipi leo kazini twende wote.
Angalia mazingira tunayoishi. Hii nyumba bado inabidi tuongeze vyumba zaidi, na hata pia mazingira ya hapa tunayoishi si mazuri. Ninavyohangaika ninapokipata, pia mahesabu yangu kuiboresha hii nyumba na kuongeza pia sehemu hii iliyobakia. Kwanza hata ninapotembea mtaani, jinsi mazingira yangu ninavyoonekana, na mtu akija kujua naishi sehemu kama hii, nitachekwa sana. Wacha nihangaike, nipate kipato kingine kitusaidie kwenye kula, kingine tujiendeleze kimaisha kama hivi, ili tujiendeleze vizuri kimaisha. Sawa?
Sawa ndio, lakini sasa kama kweli leo unanipenda na mimi ni mke wako kweli, unanipenda kwa dhati, basi nilizishe leo twende wote kazini, ndio nitaamini kama kweli unanipenda.
Tutaenda kesho basi.
Mimi nataka leo.
Ufurahi wewe. Mimi tutaenda kesho.
Mimi nataka leo.
Epo jamani, angalie. Inuka basi. Ningekuwa sikupendi ningekuongeza mke wa pili. Ningekuwa mimi sikupendi ningekuongeza mke wa pili. Tena huu mkibanana huu.
Na unajeulia.
Na kweli.
Basi usichelewe kurudi.
Mimi sichelewe mke wangu. Naomba tukae utulie, sawa? Nenda ndani.
Sawa.
Nenda ndani, sitaki ukae nje hapa, vijana wengi wanapita pita, nenda ndani.
Usisahau kuniletea magimbi.
Yaani leo nakufanyia surprise, hutoamini. Sawa? Nenda.
Nakupenda.
Bye. Usikae bwana nje, nenda.
Naenda, nenda, nataka nikuone unavyoenda.
Ingiza na viatu.
Nataka nikuone unavyoenda. Nenda.
Bye. Hapa ndo kwangu. Ila kuna kitu kimoja kwamba nilikuwa najiuliza sana. Nitakupatia wapi? Unajua, unakumbuka siku ile ilikuwa pale Bombani?
Nakumbuka.
Yaani nilivyokuona sijui ilikuwaje.
Na yule mdada.
Yule ni jirani mwenzangu tu, jirani tu. Huwa tumezoeana sana na huwa tuna masiala sana. Kwa hiyo hata siku ile ilikuwa ni kama ni masiala, unajua masiala. Kwa hiyo ni usichukulie labda siku ile ilivyofika pale, ilivyomshika vile, basi ukachukulia labda yaani yule ni jirani yangu, ni kama mtani tu yani. Sawa? Mimi naomba ujisikie huru kwa sababu hapa nilipo pia nataka nirekebishe vizuri mazingira ya hii nyumba, na nje unaona ule uwanja mkubwa. Kote ni sehemu yangu.
Endeleeni kufanya hicho mlichokuwa mnakifanya. Kaswe, nimekukosea nini mume wangu? Mpaka unaamua kunifanyia kitu kama hicho ambacho unanifanyia. Kosa langu ni nini? Au kosa langu mimi kukupenda wewe? Au kosa langu mimi kuja kukaa na wewe humu ndani?
Ni ibilisi tu.
Unaweza ukanionyesha nyumba ya Ibilisi? Unaweza ukanionyesha mzazi wake na Ibilisi, mama yake na baba yake? Au unaweza ukanionyesha familia yao? Kwa nini Kaswe unaamua kunifanyia vitu kama hivi? Hivi ningekufanyia wewe ungejisikiaje? Kaswe, unajua mapenzi yanauma, naumia. Unajua naumia. Dada, Kesho mimi ni jirani yako. Mimi ni jirani yako nakwambia. Mbona haitoshi kama kuja humu ndani nyumba za wageni hamna, si ndio? Ni jinsi gani unipendi, ni jinsi gani unanidhalilisha. Kwa maana unifanyia kitu kama hichi, lakini ni kwa kiasi gani umeamua kuingia katika nyumba yangu kwa kujiamini kama wewe ni mwanamke na mwanamke mzuri sana kuliko mimi, si ndio? Naomba unisamehe dada. Naomba unisamehe dada wangu. Naomba unisamehe dada wangu. Naomba unisamehe dada wangu. Sijajua mimi. Stop dada.
Kuna nini hapa? Mbona udada analia?
Ananiambia ana matatizo, nataka nikaongee naye.
Nimemsaidia, anafanya kazi hapa, kwa hiyo akiondoka itakuwaje?
Kaka, naomba uniruhusu. Nimechoka, nimepata shida mpaka nafikia nimekuja kwa mimi. Nimepitia mitihani mingi sana. Naomba uniruhusu. Najua umenisaidia kwa muda mrefu, lakini naona choka. Naomba uniruhusu niende.
Ruhusu basi kaa naye.
Basi nenda naye, lakini kwa masharti, yaani kama alivyotoka mzima hapa arudi mzima hivyo hivyo, kwa sababu dada wa watu amepata tabu sana, yasije akamkuta mabaya huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante.
Vipi?
Eh, nipo poa sana.
Uko poa? Ete.
Naona leo kuna mgeni leo.
Niko na mgeni mpya leo.
Haya, karibu, lakini mimi nipo wanafanya usafi.
Haya. Haya, poa. Karibu, pita ndani. Karibu. Asante. Karibu sana. Karibu, jisikie huru, hapa ndo nyumbani. Karibu. Vipi, mbona viatu umeshika mkononi? Viatu. Viweke tu chini. Karibu.
Asante. Asante.
Na vituko epo. Hatari.
Samahani dada, naomba nikuulize swali kama utajali. Hivi dada, jumba kama lote hili, magari, kweli unaishi peke yako?
Naishi. Sina, niko na mlinzi. Ila pia niko na shemeji yako, ila sasa hivi kidogo amesafiri.
Sasa umewezaje kupata hizi mali? Kwa sababu umri wako na mali ulizokuwa nazo tofauti.
Unataka kujua? Usijali, muda ukifika utatambua kila kitu.
Sawa, ila mimi ningependa kama ungeniambia leo ili niweze kujua.
Wewe tatizo unapenda sana kujua vitu kwa haraka haraka. Siku zote kitu kizuri hakitaki haraka. Wewe umeshafika hapo, upo nyumbani, kila kitu utajua. Siku zinavyozidi kwenda utaelewa kila kitu.
Haya basi, ngoja mimi nikaendelee na kazi nyingine.
Haya. Yaani mdogo wangu, kutimiza hili jambo la kuhitimu masomo yako ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Hicho unachokiongea dada ni kweli kabisa. Yaani hata mimi nina furaha ambayo haielezeki.
Naona kuanzia sasa utakuwa unajisaidia vitu vingi sana. Lakini hata mi pia nina furaha sana na ninashukuru kwa kuwa muelewa. Umeona? Mimi naona cha msingi kuanzia sasa tufanye kazi tena kwa bidii sana.
Ni kweli kabisa dada, na mimi pia nakuahidi nitafanya kazi zako kama inavyopaswa, sintakuangusha, sintakutendea chochote kibaya ambacho kinaweza kikaja kikakusababisha ukakumbuka kwa nini ulinisaidia. Na yani nashindwa kuelezea kwa kweli ni jinsi gani ulinipenda, ukanithamini na ukaona umuhimu wangu kwako mpaka ukachukua hatua ya kuamua kunisomesha na kweli nikafanikiwa mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Sina budi ya kukwambia nashukuru dada yangu kwa msaada wako.
Na siku mbili hizi hizi nitakupeleka ofisini kwangu nikuelekeze baadhi ya vitu uanze kufanya kazi.
Nitafurahi sana dada, na nakuahidi sitakufanyia kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kuja kukusababisha ukakumbuka uwepo wangu mimi hapa. Asante, asante sana dada, nafurahi uwepo wako.
Usijali, hata mimi nafurahi sana. Haki ya Mungu.
Yaani kwa kweli siamini kama ningefikia hatua kama hii ambapo leo niko hapa.
Basi ngoja mimi niko jikoni naandaa chai. Leo nataka niandae mwenyewe.
Basi mimi niko hapa kidogo napitia pitia vitabu vyangu.
Haya, poa. Pole na uchovu baby.
Ah, nishapoa.
Huyu ndo mdogo wangu nilokuambia, nafikiri nilikwambia kwamba kuna binti nakaa naye nyumbani. Ndio huyu hapa anaitwa Epo. Epo, huyu ndo shemeji yako anaitwa Devi.
Nashukuru kufahamu shemeji Devi.
Asante. Mimi naitwa Devi au maarufu wananiita Matawi. Ukisikia Devi wa Matawi ndo mimi. Ah, au Baba Kijacho. Miss Madonna, nashukuru kumfahamu mgeni, ila ni hivi, wacha nikapumzike ndani, maanake nimechoka sana. Jana mimi nimekesha na usingizi, ngoja nikalale kidogo, kisha niweze kuongea na mgeni. Naomba uje nishikie maji ya kuoga ili nikiamka nioge, sawa? Okay. Hebu karibu sana jisikie.
Asante shemeji.
Wewe mbona uko hivi?
Hamna dada.
Asante.
Karibu sana.
Habari.
Safi, shikamoo bosi.
Marahaba. Karibu. Haya, asante.
Sasa
Safi, karibu.
asante.
Chazi yupo?
Yupo.
Haya, naomba upige simu.
Hello. Bosi yuko hapa reception anakuhitaji. Haya. Anakuja.
Anakuja. Alafu ile kazi niliyokuambia jana ulifanya?
Nimeshaifanya tayari.
Na wewe?
Ah, mimi bosi nishaifanya tayari.
Eti basi sawa.
Yeah, so haina shida.
Karibu bosi.
Asante, habari.
Nzuri za huko.
Safi tu.
Maendeleo.
Mungu anasaidia.
Ni saizi.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Sasa ni vizuri wote nimewakuta. Naona nimekuja na mgeni hapo. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Eva. Sawa. Sasa kulingana na hali yangu kwa sasa nadhani mnanitambua, siko vizuri kiafya. Nimeona nije niwatambulishe huyu kwamba atakuwa msimamizi pia wa ofisi yangu, kwa sababu mimi kwa sasa sipo sawa, sitoweza kuja kila siku ofisini. Naweza nikaja leo msinione tena mpaka mwezi ukaisha. Kwa hiyo nimemleta huyu, naona ananisaidia yale majukumu ambayo nilikuwa nafanya mimi kwenye ofisi yangu. Umenielewa? Kwa hiyo kuanzia leo huyu atakuwa ofisini kwangu. Chazi, zile kazi ambazo zote nilikukabidhi utakuwa unasaidiana na huyu. Zile dokumenti zote utakuwa unasaidiana na huyu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja mara moja tu kwa wiki au kwa mwezi kulingana na afya yangu, tumbo langu sasa hivi siko vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo mimi tena najitoa, huyu ndio bosi wenu.
Karibu.
Karibu Danjo.
Karibu.
Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Epo hao ni wafanyakazi wangu.
Aha.
Huyo anaitwa Charles na huyu hapa anaitwa Agnes na huyu ni James.
Nashukuru kwa kufahamu.
Kwa hiyo nadhani kama ulivyoona hii ndio ofisi na nitaenda kuonyesha kule juu.
Karibu sana dada Evo.
Aya, asante, nafurahi kwa kufahamu.
Karibu sana.
Aya, asante.
Karibu sana.
Asante.
Muhakikishe mheshimu kama mlivyokuwa mnaniheshimu mimi.
Haina shida bosi. Haina shida.
Sawa.
Aya, asante.
Karibu sana mdogo wangu,
Asante sana dada.
na hii ndio ofisi yangu. Kuanzia leo nakukabidhi. Sawa. Zile dokumenti zote nitamweleza Chazi atakupatia. Alafu pia pesa ambazo zitafika kabla kuzipeleka benki unaziweka kwenye shelf, then unapeleka benki.
Sawa dada, nimekuelewa na nakuahidi nitafanya kazi yako vizuri kama wewe vile ulivyochukua jukumu ukaamua kunisomesha mpaka leo hii nimehitimu, na umeona mimi ni mtu mmojawapo nitakuwa bora katika ofisi yako, na hadi sasa hivi nafikia hatua unakuja kunikabidhi ofisi. Ni jinsi gani dada umeniamini. Kwa hiyo na mimi nakuahidi kwamba sitakuangusha, nitafanya kazi vizuri. Sawa dada.
Basi nashukuru sana. Nadhani mazingira ya ndani umeshayaona, kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kuja kila siku ofisini. Hakikisha unafanya kazi kwa bidii, na tatizo lolote likitokea, yule Chazi ndio mtu wa karibu ambaye anafuatilia kila kitu. Sasa nikuzungushe mazingira ya nje yalivyo.
Sawa dada. Mama Boni.
Kuna kushakucha. Mimi leo siendi kazini.
Kwa nini?
Unajua hii hali inanipeleka mputa mputa kweli. Alafu si unajua tulipanga na shemeji yako mwezi huu tuanze taratibu za harusi.
Unajua kabisa kule ofisini kuna watu wanafanya kazi na sisi ndo wanatutegemea. Bila sisi kazi haziendi sawa.
Ndio maana nilikusomesha mdogo wangu, kwa sababu nilijua kabisa wewe ndio utakuwa tegemezi langu, utanisaidia vitu vingi. Ndio maana sina wasiwasi na hilo.
Aha. Sasa na kuhusu shemeji Devi, naweza kumudu kwa nitajua jinsi gani ya kuongea naye, najua kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa.
Alafu na ile siku ya harusi mimi ndo nitakuwa matroni wako.
Eti unafikiri kuna mwingine? Hamna. Bwana,
Basi acha mimi niende niwahi kazini, alafu so unaondoka unaendelea kulala, uamke ujimwagie maji ili mwili uchangamke.
wala usijali. Yaani hapa ukiondoka tu naamka naanza kuoga, jiandaa ili mwili uchangamke, nifanye mambo mengine madogo madogo.
Aya, ili na huyo akija kuzaliwa sija akawa mvivu.
Wala haitakuwa hivyo, atazaliwa tu vizuri mcheshi, sitomlemaza lemaza.
Aya basi ngoja mimi niende niwahi kazini.
Aya, poa, baadaye basi.
Aya, poa, bye.
Aya, kazi njema.
Na wewe ubaki salama.
Aya.
Hello Shem.
Eh, Shem.
Mambo?
Poa shemeji, vipi mpenzi wangu amezidiwa?
Ah, shemeji, na unakuwa na wasiwasi. Nimetoka asubuhi nimemwacha nyumbani mzima tu, hamna tatizo lolote shemeji.
Niambie kweli shemeji, usinifiche.
Hapana Shem, kama angezidiwa ningekupigia simu na vile vile hata mimi nisingeweza kwenda kazini shemeji yangu. Jinsi gani ninavyompenda dadangu afu nimwache kazidiwa? Nisingekuficha, ningekwambia ukweli tu. Ah, sema shemeji, na kitu kidogo nahitaji kuonana na wewe sasa. Ningeomba upitie hapa ofisini mara moja nizungumze na wewe kidogo.
Yeah, basi dakika 5 tunafika hapo.
Wow, nitafurahi kama ukifika.
Okay, fine.
Ah. Oh, shemeji.
Ah, I see.
Karibu.
Asante.
Vipi, habari za huko?
Fresh.
Naona umekuja haraka haraka, una wasiwasi.
Ah, bana unajua nipo kwenye gari unanipigia simu. Akili yangu yote ikavurugika. Simu ananipigia simu vipi? Mpenzi wangu amezidiwa?
Ah, nashukuru kuitika wito wangu, ila kikubwa nilichokuitia hapa shemeji yangu kwamba sipendi upate matatizo kama yaliyomkuta mwenzio kipindi cha nyuma, kwa sababu dada yangu sio mtu mzuri kabisa shemeji, na ana mipango mibaya sana na wewe.
Epo, unamaanisha nini? Yaani sijakuelewa kwa sababu naona unanifumba fumba. Uniweke wazi.
Hapana shemeji, najua ni ngumu sana kunielewa, lakini inabidi ukweli. Iko hivi, dadangu alishawahi kumuua mume wake kipindi cha nyuma na kudiriki kumiliki mali zote, magari, kampuni na vyote vilivyokuwa chini ya mume wake, na hatima yake akafanikiwa na vile vikawa mikononi mwake, na sasa hivi anapanga mikakati ya kukuua wewe. Umeona? Ko nikaona si vyema, ni bora nikupe taarifa kwa sababu nakupenda shemeji yangu
Nasikia hapo. Nashindwa kukuelewa. Kwa sababu ukiniambia kwamba Miss Madonna alimuua mume wake ni kitu ambacho mimi hakiniingia akilini. Na maana moja, Miss Madonna mimi nimemkuta bado msichana mbichi mdogo. Subiri nikwambie. Na vile vile Miss Madonna mimi ndo nimetoa wasichana wake. Mimi siwezi kukukatalia na siwezi inform kubali. Kwa sababu Miss Madonna wewe ni dada yako ambaye mnazaliwa tumbo moja.
kabisa.
Si ndivyo unavyosema?
Wa kuzaliwa wa damu, na ndio maana mara kwanza nilikwambia kwamba ni ngumu sana kunielewa, lakini inatakiwa unielewe. Miss Madonna kitu ambacho alikifanya mpaka ukamkuta wewe katika usichana ukajua labda umemkuta katika usichana. Hapana. Miss Madonna aliwahi kuwa na rafiki yake mmoja hivi. Huyo rafiki yake ndo alimshauri akamwambia kwamba aende kwa Alishawahi kuolewa na wewe umemkuta hayupo msichana. Na vile vile Miss Madonna sio mtu mzuri shemeji. Miss Madonna ni muuaji, nilishawahi kushuhudia mauaji kwa macho yangu. Ndio maana nikaona yani sipendi kukuona shemeji unaingia katika matatizo, kwa sababu hata mimi pia nakupenda shemeji yangu na nakuonea huruma. Kwa sipendi shemeji na wewe kutokea kitu kama hicho, wakati mimi bado nakupenda shemeji yangu na nakuonea huruma sana. Sipendi kukuona unateketea shemeji.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha mimi niende nikapumzike nyumbani. Sawa?
Sasa
Na kama ulivyoniambia, mimi nitakuja kutake care. Ila hakuna cha ndoa, hakuna cha nini kuanzia sasa hivi.
sawa shemeji, lakini naomba unihakikishie kwamba kama hautamwambia dada, kwa sababu mimi yule ni dada yangu, alafu mimi ndo namtegemea pale nyumbani. Kwa hiyo utakapomwambia anaweza akachukua hatua mbaya, alafu mimi nikaja kupata matatizo shemeji. Kwa hiyo nataka unihakikishie kama kweli hautamwambia.
Sawa, mimi nakuahidi kwamba sitamwambia chochote juu ya hili.
Sawa shemeji, sasa sijui nikusindikize, maanake naona hauko sawa.
Ah, hapana.
Utaweza kweli kuendesha gari?
Mimi niko sawa, wewe endelea na kazi, acha nirudi home kabisa.
Kulikoni mbona saa hizi?
Hamna. Nimeamua tu kurudi mapema nyumbani kwa sababu si unajua tena mgeni unafanya fanya usafi.
Nakwambia umenistua kwanza saa hizi kulikoni?
Eh? Kila nikikaa kazini akili yangu haiji kabisa.
Kivipi? Leo ulipofungua mlango nimejua shemeji yako. Nashangaa wewe tena kulikoni?
Sinakaa na kuwaza wewe kutokana na hali yako dadangu.
Bwana, unaeleza mimi nipo. Bwana nikae chini kabisa.
Kele.
Lakini mambo yanaendaje huko?
Safi. Na wewe umefanya usafi ndani kuzuri, kunang'aa.
Leo nimeona nifanye usafi bwana. Nisaidie, maana kazini wewe, nyumbani wewe.
Aisee. Sasa leo unakula chakula gani?
Kwa kawaida. Kama kawaida nipike tu rosti la ndizi, nyama kidogo.
Yaani kama vyakula vingekuwa vinaongea tumboni, hilo tumbo lako hilo.
Sio mimi, sema huyu ndo mloo.
Usimwambie mwanangu mlosa, bali sitaki kumwambia mwanangu.
Mimi nakwambia huyu mtoto mloo, maana kikalo inapepeta kabisa.
Ngoja nimsikilize kama kweli ana njaa.
Aje kunong'oneze, nataka nyama. Hebu mdogo wangu bwana. Sasa nikwambie, lakini ukiniendekeza mimi kazi utakuwa ufanye.
Sawa dada, lakini kuna wakati na mimi pia nakuwa nakumbuka maisha ambayo umenikuta. Kwa yote nafanya kwa sababu ya upendo wako tu kwangu.
Eti.
Ya, ndio maana nakuwa nafanya kazi ofisini na muda mwingine nakuwa nakuwaza wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Sikutegemea kama ningekuja kukaa katika nyumba nzuri kama hii, katika viti vizuri kama hivi, na kama mimi nitabadilika kiasi hichi. Kwa hiyo wewe ni thamani kubwa sana katika maisha yangu.
Basi wala hata usiwaze. Wala hata usiwaze mdogo wangu.
Kweli eh?
Haya, mradi unarudi niandalie tu.
Sawa dada, nimekuelewa. Basi acha nikuandalie chakula.
Niandalie bwana, fanya mpango kalete na hivyo vijuisi maana ni shida.
Huyu naye huyu tototo.
Mwambie wewe nini?
Tototo.
Maji matingo ya nyama huko.
Huyu mtoto huyu akizaliwa wa kike anaitwa Apple tena wa na akizaliwa wa kiume ataitwa Johnny.
Akiwa kiume jina namtafuta mwenyewe. Mwambie wewe pika mirosto hiyo. Haki ya Mungu. Hatari kweli jamani.
Wewe ndani ya nyumba hii sasa na mpaka wangu. Hey, shut up. Mume wangu nimekumisi, mtoto amekumisi, mtoto anaongea tumboni humo. Are you crazy?
Shemeji.
Woman is stupid.
No.
Cool. You know me?
Baby, mume wangu, mtoto amekumisi. Sheri, inahusu. Kwa baba nyumba inakuwa tatizo tu, si mtu hivi kila mtu hatuna raha humu ndani. Haya. Utajicho na bado. Pole sana. Hiyo ndo habari ya mwisho.
Bwana angalia sana.
Nakuangalia mume wangu, naona asoma gazeti.
Kwa mtu kusoma gazeti angalia.
Sasa sikuangalia, sina kupenda. Ngoja nikakuwekea chukue vitu.
Mwanamke bwana, unachanganya jua.
Tunakuchanganya vipi? Mume wangu mimi naenda jikoni kumsaidia mtoto. Naenda jikoni kumsaidia mtoto.
Hivi wewe mwanamke vipi? Sikiliza, sikiliza mke wangu. Ni hivi. Usione wewe unampenda sana mtoto. Unamharibu. Mimi ndo nampenda sana mtoto huyu. Unaona kama mimi simpendi, wewe unamsaidia kitu gani? Unamharibu kwa sababu gani? Leo sisi tunaye hapa, kesho hayupo hapa, yuko mumewe, tunakumpikia ugali. Mwache mtoto apike. Apike mboga, apike chakula, eh? Inatakiwa kwa sababu leo tunaye sisi hapa, kesho hatunaye sisi hapa, kaolewa. Lazima ajue kila kazi. Sio wewe ndio kufanya kazi hiyo. Sitaki kusikia mambo kama hayo. Hakuna kumsaidia. Full stop. Kwa kazi nyingine kafanya, utamsaidia huko mimi, huko bwana mwaga.
Vipi, mbona mnalalamika?
Huyu mama yako anakuelekeza sana, hata ndamsaidia kupika, hana mikono huyu. Hata wewe una mikono.
Baba bwana, sasa ananisaidia mimi mtoto wake.
Akusaidia nini? Usaidie kitu gani wewe? Mtoto wenyewe mmoja maskini ya Mungu. Unatakiwa mwanangu wewe uwe ngangari. Usijue kibwetebwete kwa sababu baba anazo. Lazima ujipe mazoezi ya kupika. Kila kitu ujue, kwa sababu kuna leo na kesho utapata mume wako, utaolewa. Mwanamke ni mume na mume ni mwanamke. Lazima utaolewa, utaona kumpikia nini mumeo?
Sikiliza nikwambieni, leo nimewafanyia surprise.
Surprise gani?
Najua baba unapenda sana juisi na mama unapenda sana kachumbari. Nishatengeneza kila kitu, msosi uko tayari.
Chakula tayari. Mambo sawa. Ukaingia wewe ukadiri fanya nitapika wewe. Kila kitu kakita ndani asoma gazeti. Leo salama.
Basi jitahidini mjiandae mje mle.
Ah mama. Wewe unaribia mtoto huyu. Huyu lazima ajifundishe kupika, ajifundishe kila kitu. Nyumba pia kudeki adeki yeye, msangine nini, ile kazi ya mtu mkangari.
Lakini mume wangu angalia huyu mtoto mwenyewe ni mmoja huyu. Tafanya nini? Na kazi yote yeye, kila kitu yeye. Achoka.
Unarudi kule kule, mimi nazoa wewe wajisaidia hapo, andeni. Kaandaeni, kaandaeni.
Kwani mbona kuona mtu ambaye alikuwa na furaha?
Najisikia vibaya.
Unaumwa?
Hapana. Shemeji yako Davis mwelewi mdogo wangu.
Nini tena?
Nahisi kama ananitenga. Moyo wangu hauna tamani.
Lakini dada, sio kwa mtu anytime mtu unakuwa unalia na kwa si vizuri kwa kweli. Mtu huyu mtu ambaye wa furaha. Na ukiangalia hiyo hali yako na wewe jinsi ulivyo, eh?
Shemeji yako anachonifanyia hata sielewi.
Lakini dada, mimi nakuomba usilie kwa sababu ukilia afu kiangalia mimi ni mtoto mdogo, eh? Nikikuona wewe unalia mimi nitahuzunika ndani na moyo wangu. Nakuomba please sana dada usilie.
Nakuelewa.
Usilie.
Nakuelewa mdogo wangu. Nitajitahidi kujikaza.
Kinachobidi dada ni kumwomba Mungu tu. Na hakika maombi yako yote ambayo yatafanikiwa.
Nawakumbuka sana wazazi wangu. Kwa nini wazazi wangu mliniacha mapema? Kwa nini nateseka?
Dada.
Nyinyi ndio ndugu zangu mliobaki.
Sawa. Mimi acha nikaendelee na kazi.
Sawa.
Mimi naomba uwe mtu wa furaha sana, usiwe ni mtu ambaye wa majozi majozi.
Sawa.
Na ukiangalia hiyo hali yako ambayo uko nayo, haistahili sana uwe na majozi. Nakuomba dada yangu please. Nahitaji furaha.
Nakuelewa. Umeiona ofisi yangu?
Ofisi nimeona nzuri, inapendeza, full kiyoyozi.
Asante kwa kunisifia. Na ulikuwa unakataa kuja.
Ah, sio kama nilikuwa nakataa baby. Ah, unajua nini mpenzi? Mimi sijakataa kuja kuona ofisi yako, ila mimi mwenyewe nabanwa na kazi pale ofisini kwangu. Kwa hiyo leo nimepata nafasi nikaona ngoja nikimbie nikuridhishe nayo ujisikie raha.
Eti, nafurahi sana.
Yeah.
Lakini babe, pamoja na yote nimekuita uione ofisi yangu, pia kuna kitu nataka nikwambie.
Aya, ndo nakisubiri hicho kitu niambie.
Unajua hali yangu niliyokuwa nayo kwa sasa.
Yeah.
Sasa nisingependa mtoto azaliwe nje ya ndoa. Nilikuwa nahitaji tufunge ndoa kabisa.
Okay. Sawa. Mimi ni wako na wewe ni wangu. Ah, hapa tupo ofisini. Sasa si vizuri tukaongelea hizi habari ofisini, sababu hapa wanakuja wateja wako muda wote wanaingia wanakuja kiofisi. Kwa hiyo mazungumzo yatakuwa hayaishi. Sawa, kwa sababu mipango ya ndoa ni mipango mitamu na mipango mizuri. Sasa mimi nakupenda sana, nadhani wewe pia unanipenda. Na nakujali na unanijali. Michoko. Leo mimi nitakuja nyumbani kwako. Nipikie chakula kizuri. Sawa. Kishapika chakula kizuri, tumekula, tumeshiba, tumeoga maji, tumefungua kifeni. Ya. Tunaweka movie yetu ya Kihindi pale tunaangalia na mpango wa ndoa baby.
Basi nimekuelewa.
Sawa eh? Basi usijali, tuko pamoja.
Sawa, hamna shida. Na mimi wacha nijiandae kwa sababu hapo kuna project kidogo nataka nifanye. Nikimaliza tu sitachelewa, saa 12 nitakuwa nyumbani.
Basi sawa.
Naenda kukuandalia hivyo vitu vyako.
Msali. Unajua napenda nini? Mimi ni ubwabwa kwa mbaazi na njegere.
Napenda. Eti.
Yaani ndio chakula changu napenda.
Basi sawa, usiwaze.
Okay, msalimie mtoto mwambie nimemmiss mtoto.
Haya, anakupa hai.
Kasalimia kabibi kangu.
Basi sawa. Chaz, uko wapi? Ah, okay. Basi jitahidi uwahi, maana mimi leo nitawahi kidogo kutoka. Kwenye saa 12 kamili nitakuwa tayari nishaondoka. Haya, sawa. Okay. Pazuri, nimepapenda.
Nzuri. Sasa yani Hapa kwamba ukija weekend hapa huduma zote ziko. Si umeona hapo hiyo? Yaani hapo hiyo ni saluni ya kiume. Halafu ukizunguka huko mbele huko kwa nyuma hapo kidogo kuna saluni ya kike. Kumekaa vizuri kwa kweli. Kunapendeza.
Panavutia.
Yeah.
Lakini baby, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa nini siku hizi umebadilika? Yaani sikuelewi. Naona kama upendo unapungua kwa sababu mara nyingi haujali uwepo wangu kwako, tofauti na zamani. Halafu umekuwa unishirikishi mambo yako mengi sana. Mpaka juzi kati nimekutana na mtu wa shooting yule, akanambia kwamba shemeji, nasikia mmeahirisha harusi. Ikabidi nimuitikie tu, lakini mimi sijui kitu. Kwa nini inakuwa hivyo?
Miss Madonna. Sikia nikwambie kitu mchumba wangu. Mimi kidogo hapa akili yangu ime confuse. Pale kazini kwangu pale kuna sekretari wangu. Sekretari ameacha kazi ghafla na kilichotokea kwamba hapa katikati nilikuwa na show nyingi ambazo meneja wangu akanipeleka huku na kule. Umeona? Kwa sasa yani zoezi zima la hapa kwanza nitalistopisha. Swala la kusema labda sije kushirikisha, kwanza naomba mimi unisamehe nimekosa, lakini usijali. Nimeona mimi kama mtoto wa kiume ni fight mimi kama mimi niweze kulisolve kwa swala la kutafuta sekretari mwingine kumpeleka pale kazini. Then nikifanikiwa hili nasema msimamo wangu Miss Madonna uko pale pale, mimi nakupenda sana wewe. Na usijali, kila kitu kitaenda sawa. Ila mambo tu yamenitinga ndio hivyo. Lakini nikirekebisha kila kitu kitaenda sawa.
Sasa
Okay.
nakuamini sana mpenzi wangu.
Usijali, tuko pamoja.
Sasa hivi kidogo inapungua eh? Mwenzangu, eti mguu wa bia. Pia.
Basi mimi mwenzio naipenda, nikasema hii miguu ningeipata mimi, ningekuwa navaaje vimini?
Usinichekeshe. Unajua wewe mdogo wangu unapenda sana vitu ambavyo vimekuzidi umri.
Au vitu vile unavyovipenda kumbe ugonjwa.
Umeona?
Yaani juzi ulikuwa ukifanya hivi.
Inabonyea.
Inabonyea, lakini leo
Sasa leo.
sio kama vile
Devi, hauoni kama tuko hapa? Nini matatizo? Nini? Devi, unajua unanipenda na mimi nakupenda tena sana, ila nataka unihakikishie kama kweli unanipenda. Fanya hicho ambacho ulikuwa unataka kufanya sasa hivi. Una nini? Devi, naomba usiniache.
Dada, achana naye. Mtu mwenyewe na akupendi, akujali, yaani akuhurumii kabisa hata katika hali yako uliokuwa nayo. Unambembeleza nini?
Sasa nashindwa kuelewa, ina maana hichi anachonifanyia anaigiza au?
Sikiza nikwambie dada. Nasikia kwa makini. Mtu mwenyewe unamuonyesha kila aina ya hisia na anajua kabisa hali yako uliokuwa nayo. Eh? Lakini bado sasa Devi. Devi angekuwa anakupenda kweli, angeshindwa kukubusu hapa mbele yangu.
Kitu gani ambacho kimemsababisha mpaka akashindwa kukisi? Eh? Nimeshakwambia achana naye, usimfuatilie mambo yake. Mtu mwenyewe hana huruma na wewe. Unakaa unamwazia yeye. Hebu jiangalie afya yako kwa sasa. Jiangalie mwili wako, jionee huruma wewe na kiumbe kilichokuwa ndani ya mwili wako. Unanielewa dadangu? Unanielewa? Mimi sipendi kuona bwana kila muda umekaa una raha. Cheka basi kidogo. Cheka. Cheka.
Nataka tu nilazimishe furaha.
Baby. Katoto. Katoto. Mtoto kamelala leo. Katoto. Baby. Katoto.
Amekasirika.
Karibu.
Babake hamtaki.
We. Hamna mtoto asiokuwa na baba bwana, usiseme hivyo.
Ndiyo, yupo lakini hamtaki.
Hamna bwana. Usiongee hivyo.
Nani? Nani?
Epo.
Peter.
Vipi shemeji?
Safi mzima?
Mzima. Naona umevaa umependeza. Unataka kutoka?
Hapana. Nimetoka kuoga, naandaa chai nataka kunywa. Si unajua asubuhi kumekucha. Niambie, naona asubuhi asubuhi.
Ah.
Kuna mpya?
Zimejaa tele.
Ipi?
Si huyo Miss Madonna?
Sio.
Ndio. Anataka kwenda eti Marekani kupumzisha akili yake. Anaona hapa hayuko sawa.
Marekani? Marekani kwa nani?
Si unakumbuka nilikuhadithiaga kwamba Miss Madonna aliwahi kuolewa? Kwa hiyo yule mwanamume wake alikuja baadaye akamuua na kulisi mali. Basi yule mume wake alikuwa na rafiki yake anaishi Marekani. Kwa hiyo alimpigia simu wakawasiliana, akamwambia kwamba aende pale Marekani na akamwelekeza sehemu ya kufikia huko. Anaamua kwenda kupumzisha mawazo. Hali yake haiko sawa, mawazo ya hapa na pale, kwa anaamua kwenda kutulia kidogo.
Sawa. Sasa sawa, yeye enda Marekani. Na kuhusu mtoto, kwa sababu anaondoka na ujauzito wangu.
Shemeji bwana, anakuwa kama mtoto na wewe jamani. Kuhusu mtoto au kuhusu ujauzito, wajinga ndo waliwao, kwa sababu yule pale si anakulelea bwana. Mimi naamini damu ya mtu haipotei. Mwache alee ujauzito, mwisho wa siku mtoto atarudi kwako. Wewe endelea tu kula bata kama kawaida.
Nashukuru sana Epo kwa kunipa mwangaza, la sivyo na mimi ningekuwa nimeangamia. Sasa okay, tuachane na hilo. Haya, kuhusu biashara zake, nani atasimamia?
Shemeji bwana, kuhusu biashara zake hizo hazina tatizo, kwa sababu mimi ndo kanikabidhi ofisi, nikawa naangalia angalia, kwa sababu na wewe si upo, si tutasaidiana shemeji kuendesha ofisi. Si ndio shemeji? Sasa shemeji, acha mimi niende, ila ningependa uje nyumbani shemeji.
Sasa Epo, unajua mimi siwezi kuja pale. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Ninaweza nikaja afu akarudi ghafla akanikuta pale, itakuwaje?
Hawezi kurudi ghafla bila kunipigia simu. Lazima awasiliane na mimi ndo arudi. Kwa hiyo hivyo.
Nitakuja.
Sawa shemeji, basi mimi acha niende.
Sawa.
Ukija nitafurahi sana.
Usijali shemeji yetu.
Kuhusu chochote utakachokihitaji shemeji, mimi nitakupatia kwa sababu mimi ni sawa na Miss Madonna.
Okay. Nimekuelewa. Sikia. Ngoja kwanza kichwa changu kikae sawa. Nitakapokaa sawa nitakurudishia.
Basi shemeji, usijali, acha mimi niende.
Haya.
Halo, nakuhitaji ofisini sasa hivi. Nakuhitaji ofisini sasa hivi.
Habari za siku dada.
Unaweza kukaa chini. Alafu sipendi sana ukiniita dada. Kuna majina ambayo unaweza ukaniita nikafurahi.
Sikuwa na nia mbaya dada, majina ambayo uniite naweza. Alafu samani, bosi alinipigia leo akaniambia anajisikia vibaya. Ameshikwa sana.
Rekebisha kwanza majina ya kuniita mimi, ndipo niulize swali lako. Nahitaji uniite jina ambalo nitaridhika.
Naweza nikakuita kwa jina lako labda.
Haitonifurahisha.
Sasa nikuite nani? Nikuite bosi labda.
Hapo kidogo umenifurahisha. Sasa kitu nilichokuitia hapa, nahitaji dokumenti zote za Miss Madonna unikabidhi.
Dokumenti zote?
Yeah, nadhani utakuwa umenisikia na umenielewa.
Sawa, mimi naweza nikakukabidhi, lakini kuna faili moja ambalo siwezi kukupa kwa sasa, mwenyewe alikataza kabisa.
Kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio? Nadhani unaelewa kabisa mimi na Miss Madonna tukoje, na ndio maana alivyokuja hapa akanitambulisha kwako kama mimi ni mdogo wake, tena mdogo wake wa damu. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya mimi nikiwa na dokumenti za dada yangu Miss Madonna. Kwa hiyo nahitaji uniletee hapa sasa hivi.
Naweza nikakuletea, lakini kwa lile faili itakuwa ngumu kidogo, labda pengine umpigie mwenyewe simu.
Kwa hiyo unanifundisha kazi, si ndio? Unahitaji kazi, utaki kazi.
Mimi nahitaji kazi.
Sasa kama unahitaji kazi, kwa nini unaenda kinyume na mimi ninachokwambia? Sasa sikia nikwambie. Nakupa masaa 2 uache kazi au kuniletea dokumenti katika ofisi yangu.
Sawa, mimi nitakuletea. Nitakuletea bosi.
Sawa.
Sawa bosi, nitakuletea. Na ile document.
Sihitaji usumbufu, sawa? Nachotaka nipate majibu mazuri kuhusu kazi yangu imeenda vizuri. Nadhani utakuwa umenielewa mpaka hapo. Nahitaji majibu mazuri. Oh, Miss Madonna.
Aha.
Karibu.
Asante.
Naona leo umeamua kuja kunitembelea katika ofisi yangu. Nitakupigia baadaye.
Haya si mafaili yangu huko yamefuata nini? Eh? Sinaongea na wewe. Haya mafaili yangu huku yamefuata nini? Ha? Na hili lote limefuata nini huku? Wakati nilimwambia Chazi kwamba haya mafaili sitaki mtu yoyote hayashike. Yamefikaje huku? Eh? Itakuwa Chazi ndo amefanya huu mchezo. Epo, sinaongea na wewe. Eh? Wala sikuelewi, unanicheka mimi? Epo, unanicheka mimi? Eh? Halo Chazi, uko wapi? Uko mbali? Epo, hebu nieleze haya mafaili huku yamefuata nini? Unafanya ujinga gani? Eh? Hata jina la kampuni lote umebadilisha. Nani amekuruhusu ufanye hii kazi? Epo, sinaongea na wewe.
Sikiza nikwambie Miss Madonna. Wewe umeniambia nije ofisini nifanye kama kile ulichokuwa unakifanya wewe. Na ndio maana mimi nikaja nikafanya kama ulichokuwa unakifanya wewe. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Ha! Epo, mdogo wangu. Eh? Nilikwambia uje ufanye kazi. Na sijakwambia uje ufanye ujinga.
Ni wewe.
Hmm? Unakumbuka siku ambayo nakuleta hapo ofisini nilikwambia fanya kazi kwa bidii na usiende kinyume na maadili. Hii ni nini ambayo umeifanya? Eh? Kazi kujua mizigo gani inaingia, mizigo gani inatoka, sio kubadilisha mafaili. Unaniletea mchezo, eh?
Na hata siku ile ulivyonipeleka kwa Chazi, sekretari wako, ulimkabidhi mimi kwamba nitakuwa mfanyaji bora katika ofisi yako, na ndio maana mimi nikafanya kazi kama ulizoniagiza. Kipi ambacho kibaya nilichokikosea? Unachokitafuta mama nimeshakijua, nimecha. Najua bila shaka unatafuta bastola. Nilitoa nikakuhifadhia, nikaisafisha vizuri kiasi.
Epo, kumbuka nilikokutoa.
Shika haya.
Karibu dada.
Asante ujambo.
Karibu. Kuna mengine hayahusu
Hebu nipe hilo la udaku hilo lisasi.
ile. Karibu. Dada, samani, umesahau chenchi yako.
Nimepitiwa na mambo mengi. Asante.
Aya, asante.
Aya.
Samani dada, naweza kuongea na wewe? Samani dada, nilikuwa natafuta kazi za ndani kama unaweza kunisaidia.
Sasa mwenyewe nina shida na msichana wa kazi, lakini sasa wewe si una kazi yako hapa.
Hapana dadangu, hapa sio ofisi ya kwangu. Haya magazeti kuna kaka mwenyewe ndo anayauza, kwa hiyo mimi kanichukua tu kama anakuwa anauza, alafu nampatia pesa, yeye ndo anashika pesa. Matatizo makubwa sana dadangu, mpaka hapo unaponiona napitia mitihani mingi sana. Historia mingi dadangu.
Kuna nini hapo? Mbona udada analia?
Ananiambia ana matatizo, naambia nikaongee naye.
Nimemsaidia, anafanya kazi hapa, kwa hiyo akiondoka itakuwaje?
Kaka, naomba uniruhusu, nimechoka, nimepata shida mpaka nafikia nimefikia kwako. Nimepitia mitihani mingi sana, naomba uniruhusu. Najua umenisaidia kwa muda
Naye lakini kwa masharti, yaani kama alivyotoka mzima hapa arudi mzima hivyo hivyo, kwa sababu dada wa watu amepata tabu sana, yasije akakukuta mabaya huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Safari njema.
Basi asante kaka. Wewe sio kunifanyia mimi vitu vya kijingajinga hivyo. Eh? Kiolela olela. Alafu mimi ni Miss Madonna, sio mtu wa kudhulumika kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Wacha nikutafutie dokta akushughulikie.
Umechelewa. Wazungu wanasema hivi, one mistake one bullet. Sasa ni wakati wako wakula bata. Miss Madonna, kwa sababu gani hutaki kuongea na mimi Miss Madonna?
Wewe si mjanja, utaongea na mwanasheria wangu.
Oh, mwanasheria. Pole sana Miss Madonna. Mwanasheria ambaye unamzungumzia wewe hayupo duniani. Sijui kama una jambo lingine.
Mwanasheria amefariki.
Pole sana Miss Madonna. Najua una uchungu sana, lakini tambua kitu kimoja, katika pesa hainaga dhamana.
Hebu mdogo wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini? Kipi kibaya ambacho nimekufanyia mpaka uamua kunitesa mimi? Hebu hizi ndio fadhila zangu. Hebu siamini kama unataka kupoteza maisha yangu kiasi hiki.
Haina haja ya kulia sana Miss Madonna kwa uchungu. Kulia kwako mimi hakunifanya sababu nikashindwa kutekeleza kitu ambacho nimekuandalia leo.
Hebu nani kina nani?
Marafiki zako wema sana ambao nimekuandalia sehemu nzuri ambapo utakupeleka kwa ajili ya kufanya mazoezi yako. Nadhani ukipaona utafurahi mwenyewe.
Na wewe si yule muuza sigara ni magazeti.
Miss Madonna, unaogopaje kinyago ulichokichonga mwenyewe? Wewe kwa sasa ni sawa sana mtetea anayetaga mayai giza. Hauna budi kukubaliana na matokeo.
Mwanangu, hivi sasa umeshakuwa mtu mzima, umeshakuwa mkubwa. Na mimi baba yako sikujaliwa tena kumzaa mtoto mwingine, mtoto ni wewe. Nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe nikukabidhishe hati zote za viwanda vyangu, nyumba, magari, ikiwa na mashamba yangu yote nakupa wewe mwanangu, uvitunze. Ukivipoteza hivi basi ujue kila kitu na wewe umepoteza. Eh mwanangu, Ukipona kukabidhisha hizi uzitunze hati hizi.
Sawa,
Mimi sina mtu mwingine nje zaidi ya wewe, ndio mwanangu. Basi sikuwa mtu kurukaruka mimi. Umeelewa baba, mama?
nakusikiliza vizuri.
Na nimekusomesha vizuri ili kujua kwamba baadaye wewe ndio utakuwa mrithi wangu. Shika.
Sawa baba,
Na ukabidhi hizo uzihifadhi. Umesikia mama?
nimekuelewa babangu.
Na nyingine la kusema?
Sina lingine la kuongea babangu, ila tu nakuahidi kwamba nitazitunza vizuri hizi nyaraka na pia nitafanya kazi kwa bidii, na hizi nitahakikisha zitakuwa mahali salama.
Kwa hiyo tuliza kichwa. Sawa mama.
Nakuelewa.
Sasa kwa siku ya leo mwanangu, mimi nitataka nile bata, mimi nipumzike sasa. Utakuwa ndo unaendesha tukawa tunakwenda beach, tunakwenda kutembea mwanangu, wewe ndio unakaa upande huu unaendesha hii gari. Lakini kwa nimepanga nikununulie gari nyingine. Ilikuwa nikununulie Benz, lakini nimeona nikununulie Audi.
Na mamako na pia alikuwa akitaka gari, naye alikuwa ananiambia chukua ya saa sitaki. Yeye ndio nitamnunulia Karina ni model. Ale raha naye kajigonge kwenye mbuyu afe basi.
Ah, baba usiseme hivyo, atafurahi lakini
Macho yenyewe akizaa tena gari wapi bwana?
ataweza tu.
Atakuja kumfungia kuku breki. Hebu njoo pita pande huu.
Ah.
Ah, zunguka pande huku.